Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeua zaidi ya asilimia 80 ya wanajeshi wake ambao hujaribu kujisalimisha. Mpiganaji wa Urusi aliye na ishara ya simu wa kuitwa Shitamani ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi. Na pia katika ripoti hiyo utasikia taarifa ya mashambulizi makubwa mno ya ndege zisizo na rubani za Ukraini katika mikoa kadhaa huko nchini Urusi, ambako mashambulizi hayo yamefanyika usiku kucha kuamkia leo Oktoba 10 ya mwaka 2024. Vikosi vya jeshi la Ukraini vimeua zaidi ya asilimia 80 ya wanajeshi wake ambao hujaribu kujisalimisha kwa Urusi. Mpiganaji wa Urusi aliye na ishara ya simu wa kuitwa Shitamani amesema hivyo. Kati ya kila mtu anayejaribu kujisalimisha kwa bora asilimia 5 hadi asilimia 10 akiifanya iwe nyuma, alisema mpiganaji huyo ambaye ni kutoka katika kitengo cha ushambuliaji cha jeshi la Battle Group la tatu la huko kusini mwa jeshi la pamoja. Amesema mara tu wa Ukrainia waonapo askari jeshi akijaribu kujisalimisha kupitia urekebishaji wa ndege, wao hufyatua risasi zilizoelekezwa kutoka kwa silaha mbalimbali juu yake au kufanya shambulio kubwa la kutumia ndege zisizokuwa na rubani kumshambulia askari huyo ambaye huenda akaonekana anataka kujisalimisha kwa vikosi vya nchi ya Urusi. Na pia vikosi vya Ukraini usiku wa kuamkia leo Oktoba 10 vimezindua mashambulizi ya ndege nyingi takribani 90 katika mikoa ya huko nchini Urusi, ambako vikosi vya Urusi viliangusha ndege 92 za Ukraini zisizokuwa na rubani zilizozinduliwa usiku kucha Oktoba 10, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema, huku kukiwa na ripoti za kuongezeka kwa mashambulio ya mafanikio dhidi ya malengo ya kijeshi ya Urusi. Idadi kubwa ya ndege zisizokuwa na rubani takribani 47 zilidaiwa kuzuiwa huko Krasnodar Krai, kusini magharibi mwa Urusi, ambapo siku moja tu kabla ya hapo Ukraini pia ilisemekana kwamba ilishambulia kituo cha kuhifadhi ndege takriban 400 aina ya drones Shahed kutoka Irani ambazo pia Urusi imekuwa ikizitumia kushambulia huko Ukraini. Mamlaka za mitaa katika Jamhuri ya Adygea ya Urusi, hasa huko ndani mwa Krasnodar Krai, zilisema ya kwamba shambulio la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya kitongoji cha mji mkuu wa Maikopi ulishambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani. Wakazi wa kijiji cha Rodnikovoye wanaripotiwa kuhamishwa na kukuwa na majeruhi, na moto pia huo wa mashambulizi ya ndege hizo ulifanikiwa kuzimwa, alisema gavana Murati Kobilovi. Taarifa ya gavana inakuja muda mfupi baada ya kituo cha Telegram cha Urusi maarufu kama Astra ambacho kiliandika ya kwamba mapema asubuhi ya Oktoba 10 ndege zisizokuwa na rubani zilishambulia uwanja wa ndege wa kijeshi wa Kankaya katika Jamhuri ya Adygea. Unaweza pia ukashuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa hizo au matukio hayo yamekuwa yakipatikana au nimekuwa nikiyaweka kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa na grupu letu la WhatsApp kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga nasi kule WhatsApp, ambako sasa unaweza ukalipia kiasi hicho cha pesa kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia kule WhatsApp kama utawiwa kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Uwanja huo wa ndege uko karibu na kijiji cha Kanskaya, karibu na mji wa eneo hilo wa Maikop na takriban kilomita 270 mashariki mwa Crimea inayokaliwa na Urusi. Uwanja wa ndege wa Kanskaya pia ni makao ya kikosi cha mafunzo ya usafiri wa anga cha Urusi cha 272. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutaja ndege zozote zisizo na rubani kuingiliwa juu ya Jamhuri ya Adygea. Naye Andrei Kovalenko ambaye ni afisa mwandamizi wa Ukraini wa kukabiliana na kutoweka kwa habari Alidai ya kuwa bohari ya mafuta iliharibiwa wakati wa mgomo huo katika uwanja huo wa ndege, akishiriki picha za moto uliozuka karibu na Maykop. Ndege zisizo na rubani takribani 12 zilidunguliwa juu ya eneo la Kursk na 9 huko Rostov, 4 juu ya Bryansk, 2 huko Belgorod na 1 juu ya Voronezh, Wizara ya Ulinzi imesema hivyo. Maeneo yote yaliyotajwa yako kwenye mpaka wa Urusi na Ukraini na mara nyingi hulengwa katika mashambulio ya mpakani kutoka Ukraini. Ndege 15 zaidi zisizo na rubani zilidaiwa kuangushwa juu ya bahari ya Azovi na 2 juu ya Crimea inayokaliwa na Urusi. Lakini bado hakujaweza kuthibitishwa kwa kujitegemea kuhusu dai hilo ya kuhusu ndege 15 kudunguliwa huko juu ya bahari ya Azovi na juu ya Crimea. Ukraini imetekeleza mashambulizi kadhaa dhidi ya vituo vya ndege na vituo vingine vya kijeshi katika juhudi za kudhoofisha jeshi la anga la Urusi lenye nguvu zaidi na kuzuia uwezo wa Moscow wa kurusha mashambulizi mabaya angani dhidi ya miji ya Ukraini. Basi taarifa zingine zaidi nitazidi kuwafahamisha hapa hapa Chimbo la Habari za Kimataifa.